Mimi nina mchumba, Melissa.
Huyo mchumba wako ni mzuri kuliko mimi, nitazame nilivyoumbika. Usiogope Rich, mchumba wako yuko huko kijijini, hawezi kujua. Usijali Richard, huyo mpenzi wako wa kijijini hawezi kujua kama una mahusiano.
Sawa Melissa, lakini mimi nampenda mchumba wangu wa kijijini.
Haina shida kama unampenda, mimi sitaki unipende. Nikikupenda mimi inatosha. Nakupenda sana Rich.
Naona muda umeenda sana Melissa, rudi chumbani kwako.
Subiri kidogo, nataka niendelee kupata joto la mwili wako. Nilikuwa nasikia tu vijana wa kijijini ni hatari kwenye show, leo nimejionea mwenyewe, hakika nimefaidi sana penzi lako. Rich, mimi nataka kwenda hostel, lakini naomba hela ya kusuka kesho niende salon.
Hela ya kusuka Melissa, mbona ghafla? Mimi sina pesa Melissa, nina 20,000 tu ya chakula.
Nipe 15,000 ubaki na 5,000, Rich mpenzi wangu.
Sasa mimi nitaishi vipi na 5,000 Melissa? Sina pesa.
We nipe hiyo hela Rich, mimi nachelewa hostel jamani.
Haya, hii hapa, chukua Melissa.
Asante kipenzi.
Pumzika, hiyo kazi utafanya kesho asubuhi.
Bibi, hizi kuni natakiwa nizimalize leo, kesho nikauze sokoni.
Kwa nini unajitesa sana siku hizi? Unafanya kazi sana, hutaki kupumzika?
Bibi, napambana nipate hela ya ada ya Richard.
Richard ana mama, kwa nini asihangaike hivi mama yake? Unahangaika wewe, mjukuu wangu. Acha kujipa majukumu yasiyokuhusu.
Bibi, nenda ndani ukalale, mimi niache.
Sawa, usiku mwema.
Mama Richard, siku hizi kila siku nakula kuku. Wewe si unasomesha? Unapata wapi hela za kula kuku kila siku, shoga yangu?
Mimi sisomeshi shoga yangu, ada ya Richard na matumizi anatuma mchumba wake Loveness, mimi sitoi hata mia yangu. Leo nimechoka, siwezi kwenda kuchota maji mtoni. Ngoja nikamwite Loveness aende kunichotea maji mtoni.
Ndiyo, ni sawa.
Utajijua wewe usiyekuwa na mtoto wa kiume. Watu na wakwe zenu mnaringa hatari.
Karibuni wateja, karibuni sana kuni baby.
Bei gani?
Bei nafuu sana. Karibu uone. Asante sana.
Hujambo Loveness mwanangu?
Si jambo mama, shikamoo.
Marha. Love, leo najisikia vibaya. Siwezi kwenda kuchota maji mtoni. Unaweza kuja kunisaidia mwanangu?
Sawa mama, namalizia kuuza kuni hapa. Nitakuja baadaye jioni kukusaidia kuchota maji.
Haina shida. Maisha mafupi, acheni nile kuku. Maisha mfe, acheni nile kuu. Maisha mpini nile kuku.
Yaani nimechoka sana leo. Mama, nimemaliza kuchota maji naondoka.
Sawa, asante mwanangu.
Nani huyo anapiga?
Achana naye.
Mbona Richard hapokei simu zangu, shida nini? Mbona Richard hapokei simu zangu, shida nini?
Mpenzi Melissa, vipi unafurahia mziki?
Ndiyo baby, nafurahia sana.
Mpenzi Melissa, vipi unafurahia mziki?
Ndiyo baby, nafurahia sana. Rich, twende tukapumzike.
Sawa, twende.
Karibuni wateja, karibuni sana. Mboga za majani bei nafuu, karibuni sana wateja. Halo, umeamkaje Richard, mume wangu mtarajiwa?
Nimeamka salama love. Nitumie ile hela niliyokuomba sasa hivi.
Hela bado sijapata Richard, naomba uvumilie kidogo.
Nivumilie mpaka lini? Mimi nahitaji pesa. Nitumie nenda kakope hata sehemu nitumie.
Sijui kwa nini Richard siku hizi anakuwa na hasira kila siku, ananifokea, sijui shida nini. Labda ana stress za masomo, nasikia chuo masomo ni magumu sana. Acha nikaazime pesa nimtumie.
Hiki nachofanya ni sawa kweli? Siku hizi nimekuwa mkali sana, kila nikiongea na Loveness namfokea sana, nahisi naanza kumchukia Love. Najua Love amenisaidia sana, lakini sina hisia naye tena. Simpendi, nampenda Melissa.
Halo mpenzi wangu Melissa, umeamkaje?
Nimeamka salama dear, sijui wewe baby, I miss you.
Hata mimi nimekumiss sana kipenzi changu.
Richard, ulisema leo asubuhi unanitumia pesa, mbona kimya? Nahitaji hiyo pesa niende saloon.
Usiwe na wasiwasi, nitakutumia muda sio mrefu kipenzi changu Melissa.
Sawa Rich, naisubiri hiyo hela please, usichelewe. Bye mwa.
Sasa mbona Loveness hatumi hiyo pesa, anachelewa sana. Mimi sitaki kumuuzi Melissa wangu.
Mama Juma, habari za muda huu?
Salama tu Loveness.
Mama Juma, nina shida ya haraka sana, unaweza kuniazima 200,000? Nitakupa kesho.
We Loveness, mbona hela nyingi hiyo unataka ya nini?
Nataka kumtumia Richard alipe ada ya chuo, nitakupa kesho.
Juzi umemtumia Richard 300,000, leo tena 200,000 Loveness.
Ni kwa ajili ya masomo yake Mama Juma.
Lakini unajidhulumu mwenyewe binti yangu. Hii hapa hela, urudishe kwa wakati.
Asante sana, nitarudisha kwa wakati. Hakikisha hii pesa inafika, usikose namba. Sawa, usijali dada.
Bibi Loveness, nahisi mjukuu wako ana shida kubwa sana.
Shida gani tena Mama Juma?
Juzi alimtumia Richard 300,000, leo tena anakuja nimkopeshe 200,000 amtumie. Nimekuja kukwambia mjukuu wako anaele pabaya.
Mama Juma, nimemshauri sana Loveness lakini anisikilizi hata kidogo. Hawa watoto wa siku hizi hawasikilizi wakubwa.
Nafurahi sasa hivi unanipenda sana kuliko huyo mpenzi wako wa kijijini.
Kwani nilikuwa sikupendi Melissa?
Ndio, zamani ulikuwa hunipendi.
Sijawahi kuacha kukupenda Melissa wangu, nakupenda zaidi ya chochote. Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Hata mimi nakupenda sana Rich wangu.
Nakupenda sana mpenzi wangu Melissa.
Nakupenda pia Rich wangu.
Mjukuu wangu, kwa nini unajitesa sana kwa ajili ya Richard?
Bibi, we hujui tu mapenzi ni kujitoa.
Na kushauri kwa mara ya mwisho Loveness, acha hiki unachofanya, utaishia kwenye maumivu tu. Asante, lakini bibi, siwezi kuacha kumsaidia Richard.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
My baby, I miss you.
I miss you too, baby.
Baby, nahitaji milioni 5 nikanunue iPhone na wig kwa Uncle T.
Haina shida, nitakupa hiyo hela baby.
Asante mpenzi wangu Rich.
Nakupenda sana Melissa.
Nakupenda pia Rich.
Shikamo mama. Marhaba mwanangu, hujambo?
Sijambo mama. Mama, nimekuja kukusaidia kufua.
Sawa mwanangu, fua, ukimaliza osha vyombo kisha nipikie chakula.
Unasemaje Richard, umepata kazi TRA? Jamani, hongera sana mwanangu. Jamani, mwanangu amepata kazi wo!
Richard amepata kazi sasa atarudi kijijini na kunioa.
Loveness, leo unaonekana una furaha sana.
Ndiyo bibi, nina furaha. Richard amepata kazi.
Ah, asante Mungu, hiyo ni habari njema sana. Hongera yake. Kwa hiyo anakuja lini kijijini?
Sijajua, nitamuuliza baadaye.
Halo Richard, nimekupigia kukupongeza kwa kupata kazi.
Niko bize kwa sasa, tutaongea kesho.
Kwa nini Richard amekata simu yangu? Mbona siku hizi kama ameanza kubadilika? Ada nimelipa mimi hadi amemaliza.
Lakini taarifa za kupata kazi kampa mama yake tu, mimi hajaniambia. Saizi nampigia anakata simu.
Au tayari ana mwanamke mwingine, atakuwa amepata mwanamke wa mjini au yuko bize. Leo wiki ya pili Richard hajanitafuta na kila nikimpigia simu hapokei. Au kuna mahali nimemkosea Richard wangu?
Love, mbona uko huku? Richard amekuja.
Suma, unasemaje? Richard amekuja, twende!
Mama, huyu ni mchumba wangu ambaye nataka kumwoa, anaitwa Melissa.
Nimefurahi kukujua Melissa.
Nimefurahi kukujua pia mama yangu.
Karibu sana nyumbani binti yangu.
Richard, huyu mwanamke ni nani?
Ni mchumba wangu anaitwa Melissa.
Una maana gani kusema ni mchumba wako?
Loveness, kwani huelewi maana ya neno mchumba? Ni mchumba wangu, tunakaribia kufunga ndoa.
Richard, unataka kufunga ndoa na mwanamke mwingine? Vipi kuhusu mimi? Vipi kuhusu ahadi Richard? Umesahau kila kitu ulisema ukimaliza tunafunga ndoa.
Loveness, kweli huna akili? Ulitegemea mimi ni kuoe wewe? Mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye hajasoma.
Huyu ni mchumba wangu anaitwa Melissa, ni msomi kama mimi, nampenda sana, sio mshamba kama wewe.
Nimepambana, nimelipa hela ya ada hadi unamaliza chuo, alafu unataka kuoa mwanamke mwingine mbele ya macho yangu.
Usilalamike sana Loveness, nitakulipa hela zako zote ulizotumia kunisomesha. Piga hesabu kisha niambie ni shingapi.
Richard, niambie hii sio kweli? Huwezi kuoa mwanamke mwingine, nitaweka wapi sura yangu mimi?
Richard, sikutegemea kama unaweza kubadilika kiasi hiki. Sasa amebadilika vipi? Amekuwa wanjano au?
Hapana, nimekuwa bora zaidi.
Mama, Richard ameleta mwanamke mwingine, anataka kuwa na mke mwingine mama.
Pole Loveness, sasa utafanyaje? Vumilia tu, utapata mwanaume mwingine mzuri.
Kwa nini unaongea maneno hayo? Nenda kamfukuze huyo mwanamke.
Mimi siwezi kumfukuza. Kwanza binti ni mrembo na msomi, anamfaa kijana wangu.
Mama, uko upande wa Richard?
Sasa ulitaka niwe upande wa nani?
Nimetumia hela nyingi na gharama kubwa kumsomesha Richard.
Bwana wewe, kwenda huko, hela zako utarudishiwa. Toka nyumbani kwangu, hela zako utarudishiwa.
Nimejitoa sana, Mungu shahidi. Nimefanya kazi kwa bidii, lakini haya ndiyo malipo yangu.
Bibi, ulisema kweli wanaume wakifika mjini wanabadilika.
Pole sana mjukuu wangu, usilie. Samehe na kubali kuanza upya Loveness. Moyo uliojaa kisasi hauna nafasi ya amani. Bibi, siwezi kukubali, bora tukose wote, lakini si kumwacha aende hivi hivi. Loveness mwanangu, una maana gani kusema bora mkose wote? Melissa mwanangu, karibu sana nyumbani.
Asante mama, nilishakaribia.
Karibu Melissa, furaha yangu.
Asante sana Richard, chakula ni kizuri. Mama, chakula kizuri sana.
Asante mwanangu, kula vizuri ushibe.
Mama, unamwonaje huyu binti niliyemleta?
Richard mwanangu, umejua kuniheshimisha. Huyu mwanamke ni mrembo sana na msomi, bora ulipomwacha huyu choka mbaya wa kijijini.
Mama, basi taratibu za harusi zianze, nataka ndoa ya haraka.
Usijali mwanangu, hilo limeisha. Nina furaha sana, nina furaha sana, nina amani sana, nina furaha sana, nina furaha sana, nina amani sana. Nina furaha sana. Mwanangu Richard amemwacha huyu kinuka mkojo wa kijiji.
Kwanza walikuwa hawaendani. Uliona wapi msomi anaoa mwanamke aliyefeli? Bora alipoliacha lile lijinga. Loveness, amka uende sokoni ukauze mboga.
Bibi, naona aibu kutoka nje. Bibi, naona aibu, watu watanicheka.
Watacheka, lakini baadaye watanyamaza kimya. Maisha yako ni yako, si yao.
Jamani, Richard amerudi na mwanamke. Kwa hiyo amemwacha huyu binti wa kijijini, Loveness? Amemsomesha, lakini mwanaume amekuja na mwanamke mwingine.
Tulimshauri mwanaume hasomeshwi, hakusikia. Sasa ona yaliyomfika. Nimesikia Mama Richard yuko upande wa mwanaye kabisa safari hii.
Huyo naye anataka kijana wake aoe mwanamke msomi. Hawa wa hapa kijijini anaona hawafai.
Pole Loveness, tumesikia mchumba wako anaoa mwanamke mwingine.
Pole sana Loveness, utapona.
Tunaomba nawe, Mungu akubariki.
Pole, Mungu atakulipa. Asante, ni chungu sana.
Fanyeni haraka jamani, na hakikisheni kila kitu kiko sawa. Uwanja huu upendeze kweli kweli. Nataka papendeze sana. Leo ni harusi ya mwanangu Richard, fanyeni haraka. Yaani sehemu hii ipendeze na iwe safi mpaka vipofu waone. Sitaki uzembe hapa.
Asante familia, Mungu awabariki.
Leo ni siku ya furaha tele. Vigelegele.
Mabibi na mabwana, karibuni katika ndoa ya vijana wetu wawili, Richard na Melissa. Mimi Richard, nimekubali kumwoa Melissa kwa shida na raha. Nakupenda sana Melissa.
Nakupenda sana Richard. Mimi Melissa, nimekubali kuolewa na Richard kwa shida na raha.
Kichwa kinauma sana, kichwa kinauma sana.
Richard, amka, amka Richard. Usiniache man. Amka. Yabani kama milete. Kamani.
Mwanangu Richard, amka! Amka mwanangu, usiniache.
Jamani, leteni gari la wagonjwa.
Poleni sana. Richard hatuko naye tena duniani. Amepoteza maisha.
Nina mabudikani kwa mizila.
Poleni sana kwa msiba huu mzito. Hakika ni pigo zito kwa familia na jamii yote.
Nirudishie mtoto wangu. Mungu wangu, nirudishie mwanangu jamani. Mungu, nimekosea wapi? Kwa nini umemchukua mwanangu mapema? Mungu wangu. Ah, muda wa mimi kufurahia matunda ya kijana wangu ndio umemchukua.
Nisa, kwa nini leo?
Siwezi kukubali, bora tukose wote. Siwezi kukubali, bora tukose wote. Mganga, nimemsomesha huyo mwanaume kwa hela yangu. Amepata pesa, amekwenda kuwa mwanamke mwingine. Siwezi kukubali, bora tukose wote. Nataka afe tukose wote.
Sawa, nitafanya utakacho binti yangu. Shika huu mwichi, gonga mara tatu kwenye kinyuiki huku ukitaja jina lake. Ukimaliza tu huyo mwana.
Sawa mganga. Sawa nga, nimekusikia.
Kufa Richard! Kufa Richard!
Kazi yako imeisha binti yangu, tayari amekufa. Usigeuke nyuma.
Asante mganga.
Loveness, najua ni wewe umefanya hivi. Ni wewe umemua Richard.
Ndiyo bibi, ni mimi.
Lakini kwa nini umefanya hivi mjukuu wangu?
Bibi, sikuweza kuvumilia.
Pole, najua unavyojisikia mjukuu wangu. Pole sana.
Sijali.
Sikiliza mjukuu wangu, hakuna muda wa kupoteza. Sasa inabidi tuhame hiki kijiji haraka sana kabla giza halijaingia. Haraka mjukuu wangu, chukua zile muhimu tu.
Tunahitaji kuondoka sasa.
Loveness amehama kijiji na Richard amepoteza maisha. Habari ndugu mtazamaji, hapa ndio mwisho wa simulizi hii nzuri ya kusisimua. Tuambie kwenye comment, umepata funzo gani kwenye simulizi hii? Kwa heri, tukutane simulizi zinazofuata hapa pa Nyumba Simulizi.